Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu tena mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure una subscribe alafu na share. So wacha nikuweke hiyo sauti hapo alafu tuendelee.
Sogea hivi, sogea vya filo vizuri. Sogea vya filo vizuri. Sogea.
Yes, so hiyo ni sauti ya Bruce Chawa 001 ambaye huyo tunajua ni kijana, ni baba ambaye pia ni bwana ya mtu na pia ni mtoto wa mtu. Yes, tunaona kitendo alichofanyiwa kilikuwa kitendo kibaya sana, ambapo watu wahusika wengine walikamatwa ambao pia hawajakamatwa wote, but kuna wale kadhaa walipelekwa kotini. Yes, ambao kesi bado inaendelea mpaka saa hii na uchunguzi bado unaendelea mpaka saa hii, hakujapatikana majibu mwafaka ama Bruce bado hajapata haki yake mpaka leo. Tunaona mshukiwa mkubwa mwenye alikuwa yuko hapo ni wale, mwingine ni yule mwenye alishikwa juzi. Pia kulikuwa na watu wanashukushuku gavana Mombasa Abdulswamad, lakini pia akajipeleka polisi, akaenda akaandika statement na akatoka, maanake watu walikuwa wanashuku sana ni huyo, but kulingana na uchunguzi haujampata, ama kulingana na polisi hawajampata. Chawa Bruce alifanywa hicho kitendo baada ya kuwa alikuwa anaongea sana kuhusiana na gavana huyo ambaye alikuwa anatetea sana Mama Zamzam, but kisha baada ya kufanywa hicho kitendo ndio Mama Zamzam akatoa bili ya hospitali, akamsaidia hapo, akatoa bili ya hospital, alafu mpaka sasa ambaye mpaka sasa anaendelea vizuri. Bruce bado sasa anaendelea vizuri, yuko nyumbani, lakini tunaona alinyamaza kabisa. Je, unajua ni sababu gani zilizofanya anyamaze mpaka leo? Sababu kuu zilizofanya mpaka Bruce anyamaze, kwanza ni aibu. Unaona hiyo kitendo alichofanyiwa kweli ni cha aibu sana, ambao ni kitendo cha kinyama sana, ambao mtu yoyote hata akiwa ni wewe, ni ndugu yako, ni mjombako, ni nani yako, of course utasikia vibaya, ama hata kama ni wewe mwenyewe pia utasikia vibaya. Kitendo cha kinyama sana ambacho hata Mwenyezi Mungu pia hakubaliani na kitendo hicho. So alinyamaza kabisa, ambaye pia ni kijana mwenye alikuwa na bibi, unaona, niambie bibi yake sasa anaona akimuona hivi anamuona nini, lakini tuko na imani haki itapatikana kwa Bruce. Lakini pia ni funzo la kuwa mambo ya wanasiasa, wewe kama ni mtu wa chini, wewe kama ni maskini, wewe kama ni mtu wa ehahe, hauna pesa na wewe ni kijana unajipigania maisha yako, mambo ya wanasiasa afadhali tu wachane naye, manake vitu vyote hivi vilifanyika kwa sababu ya siasa. Mambo ya wanasiasa, wachana na mambo ya wanasiasa. Mwanasiasa usikubali akutumie vibaya, atakutumia alafu kisha atakuacha mahali kweupe ukiwa huna kitu, ukiwa hauna msaada wowote. So tunaona sahii kila mmoja amenyamaza na Mombasa County sahii inaendelea na kila mmoja anafuata shughuli yake. Unaona hata hakuna mwenye wanahabari pia wamenyamaza, hakuna mwenye anafuatilia kotini kama kesi imefikia wapi, ama amepata msaada gani, ama anakula nini, ama anafanya nini, unaona. So mambo ya wanasiasa, hii ni advice kwa mtu yoyote ule mwenye anafuatilia mambo ya siasa. Usijifanye wewe unafuatilia mambo ya siasa ukajipiga kifua ukasema wewe ndio bingwa ati unatetea mtu fulani. No, akija ajieleze mwanasiasa, kama ni kumpatia kura wewe mwenyewe ndio utachagua, lakini usiwe wewe ati ni blogger ama wewe ni kidampa cha mwanasiasa, wewe huwezi kufanya kitu chochote bila huyo mwanasiasa. Hapana, usifanye kitu kama hicho. Yes, so hiyo ndo story ya Bruce. Nakuwekea tu hiyo video hapo mbele uiangalie kidogo. Tukumbuke kidogo na pia tuombe sisi sote kwa pamoja Bruce aweze kupata haki yake. Yes, kule kotini Shanzu Law Court, akishughulikiwa na magistrate. Yes, so make sure una subscribe. Yes, una share information hii ndio ifikie watu wengi ili Bruce aweze kupata haki yake.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.